Yes, sir. What a day, cousin. I hope you good kokote ambako tunasikilizana vizuri kabisa, kama uko Kenya, Uganda, Malawi, Mozambique, anywhere. Sasa karibu tena BONA, sehemu ambayo tunajuzanaga vitu vingi sana. Sasa tunafahamu kwamba MUNALOVE sasa hivi anavyozungumza na wewe mpaka sasa hivi yuko zake huko Uturuki na yuko na mbinge zake mengine, lakini kuna mbinge ambazo amekuwa akizifanya na akitujuza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba the first one, MUNALOVE aliweza kutujuza kwamba anatamani kufanya surgery, au sio bwana? Na akipata time ya kufanya surgery basi atafanya, na tuliona baada ya kufika Uturuki akaanza na surgery ambayo alitengeneza dimples, yani vishimo fulani hivi katika mashavu kama alivyonavyo Omari Nyembo, anamaanisha Ommy Dimpoz. Sasa baada ya MUNALOVE kufanya hiyo surgery na aliweza kutupostia katika ukurasa wake wa Instagram kutujuza tayari ameshatua katika ardhi ya Uturuki na lile ambalo alikuwa akilidhamilia katika moyo wake tayari ameweza kulifanya, na tayari aliweza kufanya surgery ya kutengeneza dimples, na sasa hivi kukutana na MUNALOVE bwana, akikupa tabasamu lazima utakutana na vishimo katika mashavu yake. Sasa today bwana, tena MUNALOVE ameweza kutujuza, ukiachana na ile surgery ya kutengeneza dimples au ule upasuaji wa kutengeneza dimples, MUNALOVE ameweza kufanya surgery nyingine ya kutengeneza lips katika mdomo wake. Kwa hiyo MUNALOVE bwana kupitia ukurasa wake tena wa Instagram today ametujuza kwamba jamani, maraia wanazengo, mi naendelea zangu kuendelea kufanya surgery kwa sababu nataka vitu fulani hivi ambavyo katika mwili wangu kwa mara ya kwanza vilikuwa vipo na sasa hivi nataka viwepo, kama kuweka dimples, na sasa hivi ameweza kutengeneza lips. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda yeye mwenyewe alikuwa anaviona kwa mwili wake havimpendezi, kwa hiyo ameamua kuvipendezesha. So unajua kwamba umaridadi unafichaga umasikini. Kwa hiyo MUNALOVE bwana ameamua kufanya surgery nyingine ya kutengeneza lips zake. Sasa tayari ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyoiona hiyo video ambayo inapita hapo mbele yako, hiyo ni moja ya video ambayo inamuonesha MUNALOVE tayari ameshafanya huo upasuaji, na kuna hiyo picha kama inavyopita hapo, ni picha ambayo hapo ndipo alipokuwa hospitali alipoenda kufanya huo upasuaji, yani surgery ya kutengeneza lips. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Hebu tuitazame hii video ambayo MUNALOVE baada ya kufanyia upasuaji. Hii hapa. Yeza, hiyo ndo video ambayo dada yetu MUNALOVE, huyu ni mwigizaji na pia ni mjasiriamali, kwa sababu tunafahamu kwamba MUNALOVE sasa hivi huwa anafanya biashara ya kuuza nguo, mapochi na vitu mbalimbali pia. Kwa hiyo yuko zake huko Uturuki bwana, anaendelea na harakati zake zingine, lakini kinachoendelea huko sasa hivi katika mbinge zake zingine ni kufanya tu surgery, yani upasuaji, na kama yeye mwenyewe alithibitisha kwamba ataendelea kufanya surgery kadri ya yeye vile ambavyo anatamani, kama kutengeneza shape. Akitamani kutengeneza shape basi atatengeneza. Kwa hiyo akitaka kuweka labda wembamba fulani atafanya. Kwa hiyo MUNALOVE bwana, tutarajie makubwa sana kutoka kwake. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na surgery ya pili ambayo dada yetu MUNALOVE ameweza kuifanya? Drop your comment kule YouTube. Lakini kama bado huja subscribe, kushare pamoja na kulike, mwanangu, hebu fanya hivyo, alafu tuende vyedi zaidi. Lakini tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikanaga tu kwa jina moja tu la Bona TV. Shout out za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamebonyeza kialama cha kusubscribe kule YouTube. Shout out za nguvu kwa wale wote ambao tayari kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter wameweza kutufollow. Lakini pia nakusii kwamba on the MC I've got the name Sauti ya Batibovu, hapo kuniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kupata yale maujanja mingi sana kutokea ndani ya mipaka ya Nyerere na nje ya mipaka ya Mwalimu Nyerere. Good day.